Yawezekana wale mnaosinzia mmekuja ndani ya kanisa, huwa unakuja kusinzia baada ya kuwa umetoka kupiga bututu pale. Kwa hiyo unapokuja kanisani unakuja sasa unaanza kuwaza, unasinzia. Au yawezekana na wewe umetembea usiku mzima ukiwa unachawia wengine tu, ni kuruka tu, unawalinda wakati wa usiku. Sasa ukija kanisani unaanza kusinzia. Wewe ni wa namna gani? Uko katika sampuli ipi? Uko kwenye muonekano gani? Anasema amka, amka wewe unayesinzia. Mwaka huu ni mwaka wa mlipuko wa Injili. Tunahitaji kuamka ili twende kwa ajili ya neno. Kila mmoja kwa zamu yake, kila mtu kwa umri wake, kila mmoja kadri anavyoweza anahitaji kuamka kwa ajili ya mlipuko wa Injili. Mwaka wa mlipuko wa Injili. Wewe bado unasinzia? Wewe bado hujaamka ili uende? Wewe bado unaendelea kukaa tu? Amka wewe usinziaye. Wewe unayesinzia ndani ya kanisa unahitaji kuamka. Wako wengine wanapokuja masomo wanasema hayo ni ya kina mama. Wengine wanasema oh, hayo ni ya kina baba. Wengine wanasema hayo ni ya watoto, hayo ni ya wazee. Hakuna kinachokuja cha wazee na cha watoto, bali yote tunahitaji kuufikia toba. Na ndio maana tunakuja kuamshwa kwa nyanja mbalimbali ili kila mmoja aweze kuamka. Wapendwa, John pamoja na kelele iliyopigwa na dada yake, walipokuja watu wanaangalia, wanashika pale chini, wanamshika John, wanasema mbona hatusikii chochote? Walimbeba John wakamkimbiza kwenda hospitalini. Kufika hospitalini, wanapopima wanawaambia John amekwisha fariki. Kitendo kidogo tu cha John kusinzia, John alifariki baada ya kudondoka akapiga kichwa chake katika jiwe. Yawezekana wewe na mimi leo tukawa tunaendelea kila siku kupokea ujumbe, lakini tunasinzia ndani ya kanisa. Yawezekana wewe leo umeendelea kuwepo tu siku zote, unapokea injili kila leo, lakini unaendelea kusinzia kila wanapotoa wito kwa ajili ya kwamba watu wajitoe kwa kazi ya Baba. Wewe unasinzia, wewe unasema mimi subiri kidogo, mimi subiri kesho, subiri mwaka unaokuja, subiri mwezi ujao. Yawezekana umekuwa mtu wa silika ya namna hiyo, lakini huwezi kujua mpendwa, nakwambia saa hii hujui ni muda gani utakapodondoka. Ukiwa umesinzia hujui ni muda gani utadondoka. Yawezekana ukadondoka pasipo kutarajia na ukawa ndiyo historia yako imefungwa. Wapaswa kutafakari nini? Warumi 13 fungu lile la 12. Warumi 13 fungu lile la 12.
Warumi 13:12. Usiku umeendelea sana,
Usiku umeendelea sana, mchana unakaribia.
mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza
Basi tuvue yale matendo yetu ya giza tuliyo nayo, yale matendo tunayokataa kufanya kazi ya Baba, yale matendo tunayoambiwa tunaendelea kuwa na vichwa vigumu, yale matendo tunayoambiwa lakini tunasema subiri kidogo, tuyavue matendo hayo sasa.
na tuzivae silaha za nuru.
Tuvae silaha za nuru, tuingie kazini. Amina.
Amina.
Tunatakiwa kuvaa silaha za nuru. Kila mmoja asimame sasa kwa ajili ya mlipuko wa Injili, kwa ajili ya kwenda, awe mtoto, awe mzee, awe mama, asimame avae silaha, aondoke kuingia vitani, kwani usiku waja, mchana unakaribia kwisha. Ni namna gani unavyojiandaa kwa ajili ya hilo? Masaa ya mchana wa leo, yawezekana yupo mmoja ambaye anasema mimi kwa sababu ya hii nimeendelea kukawilia nini, ninahitaji nisimame kwa ajili ya kuamka kwenye usingizi. Nilikuwa nikiambiwa ninaona hapana, nilikuwa nikijulishwa naona hapana, ila yawezekana nikawa kama John siku moja, nahitaji kujitoa ili nami nisimame imara kwa ajili ya kumtetea Bwana.